Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo. Jina langu ni Kemkem wa Kemalkem na bila shaka utapata kufahamu mgeni ambaye tumebahatika kuwa naye hapa studioni. Karibu sana. Naam, mtazamaji, bila shaka tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo, na tumebahatika hapa kuwa na katibu wa itikadi wa siasa na itikadi uenezi, siasa na uenezi mkoa wa Mtwara, naam, Bwana Selemani Sankwa.
Siasa na uenezi mkoa wa Mtwara.
Comrade, karibu sana kwenye kipindi cha Morning Kuchele na karibu sana studio za Mtwara Online TV asubuhi hii ya leo.
Asante sana, asante sana. Ya, nafurahi kuwa hapa kwa kweli, hongera sana kwa uwekezaji mkubwa.
Mambo yamekuwa vizuri.
Huu ni uthubutu na ni ujasiri.
Ni ujasiri. Naam, mimi nikushukuru sana.
Kwa kweli hongera sana.
Labda pengine tukianza kuzungumza kwenye kipindi chetu cha asubuhi hii ya leo, pengine tunapozungumzia kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikisimamia utekelezaji wa ilani ya chama na lengo hasa ni kujaribu kusimamia yale ambayo chama yanapaswa kuyasimamia kulingana na mujibu ambavyo mwongozo wa ilani ya chama inavyotaka.
Asante.
Kumekuwa na miradi mingi imekuwa ikiwekezwa katika mkoa wetu huu wa Mtwara. Pengine nyinyi kama Chama cha Mapinduzi mmekuwa mkitia jitihada gani katika ufuatiliaji, usimamizi, lakini pia kuwakumbusha wale ambao wamepewa dhamana ya kusimamia miradi hiyo ili fedha zile zifanye kazi kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizokuwa zimewekwa? Karibu sana.
Asante. Kama unavyofahamu, mwaka 2020 tulizunguka kwa wananchi tukinadi kile kitabu chetu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi, kitabu ambacho kinaonesha ndani kuna mambo mbalimbali ambayo yatatekelezwa kwa wananchi. Na sasa jukumu letu la kikatiba na kikanuni ni kufuatilia utekelezaji wa ile ilani ambayo wanamtwara na Watanzania kwa ujumla walisema hii ndio itekelezwe. Kwa kazi yetu sisi ni kuisimamia serikali. Kwa maana tunapita kwenye miradi, kwanza tunaangalia ubora wa ile miradi, lakini pia tunaangalia thamani ya fedha ambayo imetumika kwenye ile miradi. Yapo maeneo tunashauri, lakini yapo maeneo tunapongeza, yapo maeneo tunaweza tukaikataa hata miradi ile kwamba imejengwa chini ya kiwango. Kwa kazi ya chama, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, hata ngazi ya tawi, ni kufuatilia na kuisimamia serikali kwenye ile miradi inayotekelezwa.
Miradi gani mikubwa ambayo mpaka sasa kupitia uwepo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan imewekezwa katika mkoa wetu wa Mtwara, na kwetu kama wanamtwara ama kwenu kama chama mnajivunia kusema hii inaweza ikaleta suluhu ya changamoto nyingi sana ambazo pengine zilikuwa ni vikwazo katika miaka ya nyuma?
Miradi ni mingi kwa kweli, ni lazima kama wanamtwara tumshukuru na tumpongeze sana mama yetu Mama Samia. Ipo miradi kuitaja kidogo ni muda, lakini nielekeze ile miradi mikubwa. Kama unavyofahamu, tulikuwa na kilio cha muda mrefu cha barabara yetu ya uchumi. Na habari njema saa hizi zile bilioni 268 zimepatikana, na sasa serikali ipo kwenye hatua za mwisho za kumpata mkandarasi. Tena tumeielekeza serikali apatikane mkandarasi zaidi ya mmoja ili barabara ijengwe kwa muda mfupi na hatimaye wananchi waone matunda ya serikali yao. Lakini vivyo juzi utakuwa shahidi, kuna mradi wa miradi ya maji ya miji 28 ambayo imesainiwa pale na Mheshimiwa Rais akishuhudia pale Dodoma. Mtwara kwa mara ya kwanza miji miwili, kwa maana mradi wa maji Mangaka na mradi wa maji wa Makonde inakwenda kutekeleza kati ya ile miji 28. Kwa hiyo ukiangalia kwa muda mfupi tunakwenda kuongeza asilimia ya upatikanaji wa maji, na utakuwa ni shahidi shida ya maji Mtwara ipo na sasa inakwenda kutatuliwa na ile mikataba ambayo Mheshimiwa Rais ameshuhudia usainishaji wake. Lakini pia bandari yetu ya Mtwara, kilio cha muda mrefu ni kuipanua, na serikali ilishafanya hivyo, na sasa dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha ile bandari ya Mtwara inatumika. Na sasa utakuwa shahidi makaa ya mawe yameanza kusafirishwa pale. Lakini juzi amekuja katibu mwenezi wa taifa na mjumbe wa kamati kuu, ameagiza korosho zote za Mtwara na Lindi zipitie bandari ya Mtwara.
Kumekuwa na manufaa kiasi gani juu ya ujio wa ziara za viongozi mbalimbali ambao pengine wanakuja wa kichama katika kutembelea maendeleo ya mkoa wa Mtwara na wanapokutana na wananchi? Kwenu kama Chama cha Mapinduzi mmekuwa mkiona mafanikio gani baada ya ujio wa viongozi wakubwa wa kitaifa ambao wanakuja kwa ajili ya kutembelea na kuona namna ambavyo mkoa wa Mtwara una perform kwenye masuala ya kimaendeleo?
Faida ni nyingi, kwa maana sisi kama mkoa tunavyozunguka na tunavyoisimamia serikali, yapo maeneo tunashindwa kupata majawabu Kama mkoa tunalazimika tushirikiane na wenzetu wa taifa. Kwa hiyo kitendo cha mgeni wa taifa kuja, kwanza inapunguza ule urasimu wa kushare taarifa, kwa maana anakuja moja kwa moja na mwenzetu ni wa kitaifa, anakuwa na power ya kuagiza au kufanya lolote lile ambayo ni kubwa zaidi ya sisi viongozi wa kimkoa. Mfano mzuri, amekuja ndugu Shaka, wakati anaingia pale tarehe 2, uliona zoezi la ugawaji wa pembejeo namna ambavyo lilikuwa linasuasua. Lakini wakati kabla hajaondoka Mtwara, zoezi ile lilishika kasi, kwa maana kauli yake ilijenga msukumo, ilitupa nguvu sisi viongozi wa mkoa kuendelea kuisimamia serikali. Lakini umeona amepita maeneo mbalimbali yalikuwa na changamoto za maji, amezungumza na waheshimiwa mawaziri wa kila sekta. Kwa hiyo faida ni nyingi kwa chama, lakini pia kwa wananchi. Na ndio maana wanasema mgeni aje mwenyeji apone.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ametoa ruzuku ya pembejeo, na pembejeo hizi ziwafikia wakulima hasa hususan wakulima wa zao la korosho, wakitageti ujio wa uzalishaji ama kuongeza tija katika uzalishaji wa zao hili la korosho, tufikie tani 400,000 kwa mwaka huu ujao katika msimu huu unaofuata wa 22 23.
Ndiyo.
Pengine kupitia ujio wa pembejeo hizi, chama mmejikita wahamasisha wananchi kiasi gani baada ya kuzipokea kuimarisha kilimo hiki cha korosho ili tuweze kupata tija zaidi kwa miaka ya usoni?
Kama chama kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunafahamu mkoa wa Mtwara zao kuu la uchumi ni korosho. Kwa hiyo kwa hatua hii kwanza tunamshukuru, lakini pili tunao wajibu kama chama, lakini hata nyinyi waandishi wote tuna wajibu wa kumuunga mkono mama yetu Mama Samia, na tunamuunga mkono kwa kusimamia kuhakikisha zoezi linakwenda vizuri. Nyinyi wenzetu waandishi muna uwanja mpana wa kuujuza umma. Kwa hiyo twendeni kule vijijini tukaone zoezi linavyokwenda. Na maana yake zoezi hili likienda vizuri, uzalishaji utaongezeka. Na kama uzalishaji utaongezeka, uchumi wa Mtwara unakwenda kuongezeka. Halmashauri zitapata fedha, wakulima watapata fedha. Na sasa tunaendelea kwanza kuhamasisha ili zao la korosho, kwa maana ugawaji wa pembejeo bure, lakini pia tunahamasisha wataalamu pale Naliendele, tuna wataalamu wazuri sana, waende vijijini, tuondoe ile miche mikongwe, tuweke miche ya kisasa ili kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo bado kampeni hii ni kubwa. Mheshimiwa Rais peke yake atafanya ambayo anatakiwa ayafanye, lakini sisi kama wasaidizi wake tunatakiwa tumuunge mkono, hatimaye tuone tunafikia zile tani zilizolengwa, tani 400,000, kwa maana saizi tuna uzalishaji ambao tani 100,000 tu. Kwa hiyo tukifika 400,000 tunaamini uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa mkoa, lakini hata uchumi wa taasisi zetu za serikali utaimarika na hatimaye wananchi watanufaika.
Naam, mtazamaji popote pale unapoendelea kutusikiliza na kututazama kupitia kipindi hiki cha Morning Kuchele, tunapata mapumziko mafupi. Baada ya muda mfupi tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele. Asante.
Wakumbushe tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze.
Naam, mtazamaji, tukiwa tumerejea katika kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo, na bado tupo hapa na Selemani Sanko comrade huyu ambaye ni katibu wa siasa na uenezi kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara.
Yes.
Lakini kikubwa hapa tunajaribu kuzungumza kuhusiana na mambo mbalimbali kadha wa kadha kuhusiana na maendeleo ya mkoa wetu wa Mtwara. Pengine tukijaribu kurudi, kama ulivyoweza kusikia tangazo hapo, Mheshimiwa Rais anawahamasisha wananchi waweze kujiandaa ifikapo Agosti 23, wajiandae kuhesabiwa, na tunaamini baada ya sensa ya watu na makazi ndio serikali sasa inapata nia njema ya kujua kwamba tunawezaje kuratibu nini, kuweka nini, kuongeza nini, kupunguza nini na nini kifanyike ili tuweze kuboost maendeleo ya wananchi. Pengine Chama cha Mapinduzi kimeweza kutoa hamasa kiasi gani kwa wananchi hususan wa mkoa wa Mtwara katika vikao vyenu mnavyotembea, kwenye mikutano yenu na wananchi, mmekuwa mkiwahamasisha kiasi gani kuhusiana na zoezi hili la sensa ya watu na makazi?
Kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga, kwa maana tumeendelea kutoa hamasa kwa wananchi, wanachama na wasio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza, kila forum tunayokutana nayo, kila mkusanyiko tunawaelezea Nini maana ya sensa? Kuna watu bado wanapotoshwa, kuna watu bado wana imani potofu juu ya zoezi la sensa. Kwa hiyo tunaelezea nini maana ya sensa, lakini pia tunawaelezea faida za sensa. Haya maendeleo tunayoyasema hayawezi kufikiwa kama serikali haitajua idadi ya watu wake, haitajua mahitaji ya watu wake, haitajua sehemu fulani inahitaji nini. Na ndio maana kwenye dodoso lile la sensa kuna maswali mbalimbali. Unaulizwa hali ya nyumba yako, hali ya ndoa, upatikanaji wa maji, upatikanaji wa nishati ya umeme na mambo kadha wa kadha. Maana yake zitumiwe zile takwimu katika kutekeleza mipango mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo kama chama popote tunapokutana tunahamasishana, umekuwa ni wimbo wetu. Kila kwenye andiko la chama ni lazima tuonyeshe umuhimu wa sensa ya watu na makazi. Na tunasisitizana, tunaendelea kusisitiza wananchi wajitokeze. Tusiamini upotoshaji wa aina yoyote. Wapo watu ambao walitakii mema taifa hili. Kwa hiyo tujitokeze Agosti 23, tutoe taarifa zetu sahihi ili serikali iweze kupanga mipango ya maendeleo.
Naam, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu, Katibu Mwenezi, mtueleze vizuri sasa, kumekuwa na uchaguzi ambao unaendelea katika maeneo mbalimbali, na chama kama chama mliweza kupita katika maeneo ya wilaya zote kuwahamasisha wanachama kuchukua fomu, kujiunga na pengine wengine kupata nafasi hizi ambazo zinazoendelea katika chaguzi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi, hususan katika huu mwaka. Kumekuwa na mwitikio gani katika upokeaji na ile ari ya watu kuchukua fomu? Kuna mabadiliko yoyote, lakini pia jitihada za chama kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa haki na huru ambao wenye tija na kwenda kuwatengeneza viongozi wazuri umekuwa ukichakatwa kwa namna gani?
Nashukuru kwa kweli hamasa ni kubwa, na nichukue fursa hii kama chama niwapongeze hasa kina mama na vijana. Kwa wakati huu wamejitokeza sana. Huko nyuma utakuwa ni shahidi, unakuta chama kinatafuta watu wa kugombea baadhi ya nafasi, hali ambayo imekuwa tofauti saizi. Hata ukifika kwenye mashina unakuta balozi amechukua watu watatu wanne na wanapigiwa kura. Kwa hiyo kwanza ni upanuzi wa demokrasia ndani ya chama chetu, kwa maana demokrasia imepanuka vya kutosha, lakini inaashiria bado chama chetu kinakuwa na mvuto. Kugombania nafasi zaidi ya mtu mmoja ni mvuto pia. Kwa hiyo chama chetu kina mvuto, lakini ni maelekezo ya mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, akizihamasisha na kuzielekeza kamati za siasa kutenda haki kwa kila mwanachama.
Mvuto.
Kwa hiyo tumekuwa tukisisitiza kwanza haki, kamati za siasa za matawi, za kata, za wilaya zitende haki, kwa sababu kila mwanachama ana haki ya kuchaguliwa na ana haki ya kuchagua. Lakini jambo la pili tunaelekeza pia, na mkurugenzi wetu ameelekeza, basi chaguzi hizi zitumike kisawasawa kama matukio au sehemu ya kuandaa kikosi kazi au jeshi ambalo litakwenda kupigania chama mwaka 2024 kwenye serikali za mitaa, lakini na 2025 kwenye uchaguzi mkuu wa dola.
Naam, wito ndio kwa kumalizia.
Kwa hiyo tunakwenda vizuri, na hadi saa hizi zipo sehemu yalitokea malalamiko madogo madogo, hatua zimechukuliwa, lakini hadi saa hizi tupo kwenye ngazi ya kata. Bado hamasa ya uchukuaji wa fomu ni kubwa na mchakato unakwenda vema, na zile kasoro zinazojitokeza tunahakikisha zinatatuliwa haraka iwezekanavyo.
Naam, wito wako sasa kwa wana Mtwara kabla tujaelekea ukingoni katika kipindi hiki, una wito gani? Mtwara ni inaendelea kukua na inaendelea kupiga hatua katika miradi mbalimbali. Rais tumeona akiitangaza dunia na akiitangaza nchi ya Tanzania kupitia Royal Tour. Tuna mikakati gani sasa ama kuna kitu gani ambacho tunakiona sisi kama Watanzania tunaweza kukifanya Watanzania wa Mtwara katika kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais hususan katika kuongeza fursa za uwekezaji, utangazaji wa maeneo yetu ambayo tunayo na fursa za kibiashara ambazo tunaweza kuwa nazo endapo tukajiweka na kujinasibu vizuri baada ya utangazaji wa mkoa wetu huu wa Mtwara.
Mimi niseme kwa maana wanamtwara, kwanza tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi anayofanya ni kubwa, lakini ni kazi ambayo inahitaji kujitoa, na mwenyewe amekuwa akizungumza halali, anatafuta Tanzania yake iweze kuendelea. Lakini kama wanamtwara Hebu tujiandae na fursa ambazo zinaonesha Mheshimiwa Rais namna anavyoifungua Mtwara. Ukamilishwaji wa bandari yetu na dhamira yake ya kuendelea kuitumia hii bandari ya Mtwara, lakini utakuwa shahidi kiwanja cha ndege kinapanuliwa na kinakwenda kukamilika. Kwa maana tutakuwa na wageni kila kukicha. Juzi tu Mheshimiwa Rais ameshuhudia utiaji saini wa ujenzi wa LNG ya Lindi. Ni mradi mkubwa wa trilioni 70. Ni mradi ambao tunaamini utakusanya wageni wengi. Jiografia ya Lindi unaifahamu, kwa maana wageni wengi watakuwa wanaishi hapa Mtwara. Kwa hiyo mwenye loji akae mkao wa kuchangamkia fursa, mwenye kuuza machungwa, mwenye kuuza nini, tufahamu na tuamini kwamba Mtwara sasa inakwenda na kwenda kufunguka. Tusipochangamkia hii fursa, watu watakuja. Na utakuwa shahidi ndugu mwandishi, kwa miezi miwili kumekuwa na kasi inaongezeka ya utafutaji wa viwanja. Kwa maana nikiashiria kimojawapo kwamba hii fursa sasa inakwenda kuifungua Mtwara. Kwa hiyo tusipokuwa makini tutajikuta tupo na nguruwe, tupo Chawi, watu wameshahodhi maeneo.
Mango tuko mkunja nguo huko ndani.
Maana ukifika Dar es Salaam saa hizi Wazalamu wenyewe wapo humo ndani.
Ndani huko Nyamisati wapi?
Ukifika Kariakoo unakuta ni wageni tu.
Ni wageni.
Na hatuwezi kubaguana, hii ardhi ni ya Watanzania. Kwa hiyo tuchangamkie hiyo fursa, wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, waendelee kuiamini serikali yao. Tuna mkuu wa mkoa makini, tuna wakuu wa wilaya makini. Kama kuna changamoto wawasilishe aidha kwenye chama au kwenye serikali. Nadhani tutakuwa tunamtendea haki Mheshimiwa Rais.
Mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana ujio kwenye kipindi chetu hiki, na natumai kwamba watazamaji wamepata fursa ya kufahamu mambo mengi sana ambayo pengine leo hii imekuwa kwao ni fursa, na umetuchangamsha kidogo bwana.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana katibu.
Asante, asante sana, asante sana.
Na mtazamaji ni nyumbani, nyumbani kabisa.
Hapa ni nyumbani.
Tunakushukuru sana. Na mtazamaji, bila shaka umeweza kutufuatilia vyema sana katika kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo. Sisi hatuna la ziada. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.